Mambo Steve, uko poa?
Poa poa. Poa.
Unafeel aje kuwa hapa leo?
Anafeel poa, yani na feel niko shega tu kwa mali hapa tu. Yeah.
Tuambie tunafanya nini hapa leo?
Leo tumekuja kusherehekea Diana na Bahati kwa hii mambo yao wanafanya. Mimi kenye nataka niwaambie ati kila laheri na Mola wabariki. Naam.
Kubwa kabisa umekuja labda kufanya hapa, utamuimbia, umekuja kumletea zawadi, umefanya nini?
Kuna zawadi na kumwimbia kama wakati itapatikana.
Aha. Aha. Steve, hivi leo tunasherehekea The Bahatis. Labda what do you love most, ama nini unapenda zaidi kutoka kwa The Bahatis family?
Kwanza unajua si rahisi kukaa kwa ndoa hizo miaka zote. Hiyo ndio kitu ambayo nimefurahisha sana. Unajua ukipata mwenye nakujali kwa dhiki na faraja, but huyo but ni mtu ambaye anakupenda kwa dhati. Yeah.
Mumepatana na Bahati maybe for how long?
Bahati sijapatana na Bahati, ila tu Diana tushaipatana na Diana.
What do you love about Diana?
Diana ako na roho safi.
Aha.
Ni mtu ambaye yani ako na raha kila wakati.
Aha.
Yeah.
Ungependa ukioa upate mwanamke kama Diana?
Of course.
Aha.
Yeah.
Na unatarajia nini leo?
Leo tuseme tu ni watu wakuja kusupport Bahati na wasupport muziki za Kenya pia.
Aha. Labda umeweza kusema kwamba hujawahi patana na Bahati. Labda ushaifikiria pia kufanya kazi na yeye collabo hivi?
Okay, kuna wakati lile pale kwa studio yake Bahati hakuwa hapo, lakini wafanyikazi wake wasema Steve Bono ufanye collab na Bahati.
Aha.
Nikasema ipo siku tutafanya collab na yeye.
Aha.
Message kwa Bahati na Diana.
Message yangu nisema kwamba ndoa si rahisi, lakini mambo mahali umetoka na mahali umefika imegharimu mkono wa Mungu.
Aha.
So muendelee kupendana na msikosane.
Aha.
Yeah.
Haya, asante sana.
Sawa.
Hiyo mic ivalishe kwa ile.